Tatu alfajiri katika eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru, baada ya lori na matatu kugongana ana kwa ana. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi, ajali hiyo ilitokea majira ya saa 9 alfajiri katika barabara kuu ya Eldoret-Nakuru, wakati dereva wa lori alipoteza mwelekeo na kugonga gari la abiria 11 ambalo lilikuwa safarini kutoka Kitale kuelekea Nairobi. Watu wanane akiwemo dereva wa gari hilo la abiria walifariki papo hapo, huku dereva wa lori akichana mbuga na kukwepa mikono ya sheria. Watu watatu zaidi waliaga wakipelekwa hospitalini. Kulingana na msimamizi wa matibabu James Waweru, manusura ambao ni pamoja na mtoto wa miaka 6 wanapokea matibabu kwenye hospitali ya Rufaa ya Nakuru.
Angalia hiyo accident imefanyika ukitoka Nakuru town, imefanyika kwa mkono ya right, na ukiangalia hiyo truck, hiyo lori ilikuwa naenda upande wa Eldoret, so kuna uwezekano hiyo lori ili lose control ama something else ilifanyika, ndio driver akaweza kuja upande wa right na tukakuwa na head on collision. Ndio maana tukaona hii accident imefanyika hivi.
Hii ni ajali ambayo imefanyika around saa 9 ya usiku ya alfajiri, kati ya lori na matatu. Matatu ilikuwa inatoka sehemu za Kitale ikielekea Nairobi. So far tumeweza kudhibitisha watu nane wakiwa wameaga dunia na wengine majeruhi karibu tano ukiwemo watoto. Dereva wa lori wakati ajali ilifanyika aliweza kutoweka, mpaka saa hizi hatujampata.
Tulipata victims saba. Out of the seven, watatu walikuja kama wamekufa. Hao wako kwa mochari yetu, lakini kuna wengine walipelekwa kwa mochari ya annex, ile wing ya county, mochari ya county. Hao ni wanane. So in total I can say those are 11 mortalities. Wale wabaki watu watano, mmoja alitibiwa, wanne, mmoja alitibiwa na akaenda nyumbani. Saa hii tuko na watu watatu wako kwa hospitali wamelazwa, mama mmoja na mtoto mmoja na mwanaume mmoja.